South Sogo and Ololunga. Rais alipokuja juzi, alikuja akaongelesha watu, akasema ameongea na baba mwenye alikufa miaka 7 iliyopita, na babangu amekufa tena. Mambo ingine yenye ameingilia ni wameongea na wafamily, wameongea na family watu wachache, nusu ya familia, na kuna familia wengine wajapata hiyo ripoti, na tujui wanafanya negotiation na nani kwa hii familia. So kitu ninasema, ninaenda kotini kujua ukweli mahali iko. So mahali rais atalipa pesa ni nani atalipia ni nani kwa familia. Ninashangaa kwa sababu mambo ya succession ya hii shamba ya mzee bado iko njiani, it is in process and we are waiting to see who should be the administrator of this land na ni nani rais anamwongelesha na hakuna administrator. Hatujamaliza mambo ya succession kwa hii shamba yetu ya Sogo, na tunataka rais aelewe ya kwamba kuna watu wengi na tumeenda kotini kwa mambo ya succession, tuone ni nani atasimamia, atakuwa signatory na atasimamia mpaka tukua hii shamba tukiwa watu wote pamoja. Ninaona ni uongo because sisi kama familia hatujapata ripoti yote, hatujui ni nani anaongea na rais, hatujui. Na watu tu waendelee kuishi kwa shamba mpaka tumalizane na hii story. Rais atakapolipa ama serikali atakapolipa familia yetu, tutakuwa tumemalizana na mambo ya succession, ndio tuendelee mbele. In the next 7 days kuanzia Jumatatu inaenda kotini kusimamisha malipo ya hii shamba mpaka tumalizane.